Mimi kwa majina naitwa Msamaria Punduka. Mimi ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Namwahi General Company Limited. Namwahi General Company Limited inafanya shughuli za electrical engineering, electronics engineering, environmental protection na ununuzi na usambazaji wa vifaa mbalimbali vya ujenzi. Sisi Namwahi General Company Limited tuna neno moja muhimu kwamba neno hili litakuwa ni elimu pia kwa watu wetu, wananchi ambao wako katika migodi midogo midogo, kwamba serikali inakuwa imeshatimiza wajibu wake katika kujenga miundombinu ya umeme kwa kutumia TANESCO, kutumia REA, unakuta laini za umeme zimeshafika katika maeneo hayo. Kwa hiyo ni wajibu wa wananchi kuhakikisha kwamba sehemu iliyobaki labda nguzo 5, nguzo 6, wao wenyewe pia wahusike katika gharama hizo badala ya kuisubiri TANESCO, sababu TANESCO tayari kupitia serikali inakuwa tayari imeshatumia gharama kubwa katika kufanya hizo kazi za kujenga miundombinu ya umeme, mfano substation kama ya Mpomvu iliyoko Geita, pamoja na kujenga line mbalimbali kubwa na ndogo. Hivyo ninawashauri wananchi walioko katika mkoa wa Geita, especially ambao wako kwenye migodi mbalimbali, wao pia waweze kujihusisha na kuangalia kwamba wasisubiri TANESCO katika kusogeza line katika eneo lao za uzalishaji. Kwa upande wa electrical engineering tunafanya kazi ya usambazaji wa laini za umeme, yani ujenzi wa laini za umeme wa kilovoti 33, 11 na pamoja na 6.6 kV. Pia tunajihusisha na kazi ya ujenzi wa LV lines. Sekta ya madini sisi ni wabobezi kwa sababu sekta ya madini ni sekta kubwa katika nchi yetu na inachangia pasenti kubwa ya uchumi wetu wa Tanzania. Lakini sekta ya madini haiwezi kujiendesha yenyewe. Ni lazima katika sekta ya madini kuwe na supporting services. Kwa hiyo Namwahi ni moja kati ya washiriki au washirika katika kufanya kazi ambazo zinasaidia kuhakikisha kwamba sekta ya madini inakuwa, inaboreka na inasonga mbele.